Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tena kwenye dawati letu la michezo tukiendelea kuletea hizi info kali zilizo hapa ni Panda 255, ni kipindi cha Tanzania na nje ya Tanzania. Habari kuu inahusu usajili wa dirisha dogo kupitia klabu ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuelekea habari kuu, tutaanza na gazeti ambalo limetikisa siku ya leo. Gazeti lenyewe ni gazeti la Mwanaspoti. Habari picha inasema hivi: Wambura arejea uraiani kwa masharti, Yonda ni nyoni wagumu kung'oka, noma Simba mbele wembe nyuma ukuta wa zege, kisa jezi ya Simba Msola, ukweli ni huu. Kimataifa, Alhamisi Oktoba 10, Brazili na Senegal saa 3 kamili usiku Singapore Stadium. Hiyo ni katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo limetikisa siku ya leo. Tukielekea habari ambazo tumezilenga kutoka viunga vya klabu ya Yanga Sports Club, habari hii inasema hivi: tujikumbushe kidogo goli la Makambo dhidi ya Alliance TBT. Yani hapa tuliuza dhahabu tukanunua mchanga ambao hauna faida kama dhahabu tuliyouza. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club, fanyeni yote, ukweli utabaki kuwa ukweli. Embu mrudishe hii dhahabu haraka iwezekanavyo. Wanaonyesha mchezaji Heritier Makambo alivyoiadhibu vikali klabu ya Alliance kwa kupiga mkwaju ambao uligonga posti na kutoboa nyavu. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa msimu uliopita, mchezaji Heritier Makambo ambaye ni mzao wa DRC Congo, na msimu huu hatupo naye tena ndani ya klabu hiyo. Wanayanga wameweza kulalamika sana kwa kusema kwamba wameuza dhahabu na wamenunua mchanga. Habari ya kwanza, habari hii ambayo imeweza kutikisa kwenye vyombo vya michezo vya habari hapa Tanzania. Lakini pia habari kuhusu mchezaji Heritier Makambo imejitokeza tena kwenye akaunti nyingine ya klabu ya Yanga Sports Club. Inasema hivi: nikitazama Yanga Sports Club ikiwa inacheza kuanzia kiungo cha juu, yani namba 8 hadi forward ya mbele namba 9. Na kumbuka Makambo na Niyonzima, kuna haja sasa ya uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club kurudisha wachezaji hawa kwenye dirisha dogo la usajili. Nimekutana na moja ya akaunti kubwa ya Yanga Sports Club inaitwa jina la Yanga Sports Club Bingwa ambayo ina followers 92,000. Hii ni akaunti ambayo inatoa taarifa za club za Yanga Sports Club ukilinganisha na ile akaunti kubwa yenye followers 300,000 ambayo ni akaunti rasmi ya Yanga Sports Club. Hii akaunti inayofahamika kwa jina la Yanga Sports Club Bingwa ambayo nayo inatoa taarifa za club ya Yanga Sports Club imeposti hiki kwenye mitandao ya kijamii kupitia mtandao wa Instagram kuhusu usajili, lakini bado pia na kikosi cha sasa na msimu uliopita. Kisha wewe utaisikiliza taarifa hii na chini utakuja kuweka comment ni kipi unachoona ni sahihi au ni kipi sio sahihi kwa hiki ambacho kimepostiwa na akaunti hiyo. Sema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Yanga Sports Club ni wakati mzuri wa kuwarudisha mtu kama Haruna Niyonzima na Makambo. Bila hivyo Yanga wenzangu tutakuwa tunapaka rangi upepo. Kila siku anayebisha anibishie. Ushabiki kiazi mimi sina hizo. Mimi ni mwanaspoti. Tatizo la Yanga lipo kwenye mabeki wa pembeni, yani 2 na 3. Kiungo nacho ni shida, yani Feitoto sio Fei wa mwaka jana. Ukubali ukatae, ukweli ndo huo. Shishimbi acheze 8, Makame acheze 6. Hapo kidogo kiungo kitatulia. Feitoto anahitaji muda wa mazoezi, sijui kachoka na mashindano, kacheza mechi nyingi, hata sijui nikimuuliza anasema anachoka mapema sana. Mbele Yanga Sadney ni mzuri kwa kuchezea mipira, yani kwa kukaa na mpira, lakini anakosa msaidizi, yani namba 10 mwenyewe ndo shida. Ikumbukwe Balinya Uganda alikuwa mfungaji bora, kaja Yanga kocha anamchezesha namba 7, yani winga sometime. Sasa hapo tunategemea nini? Basi Sadney acheze 9 na Balinya acheze 10, sio mbaya, maana 9 na 10 hata namba 7 Yanga hatuna mtu sahihi. Na mabeki 2 na 3 kiungo boxi akiumia namba 3 tokea aondoke Gadiel Michael bado ni shida. Viongozi, dirisha la usajili ni mwezi wa 12 tarehe 15. Fanyeni haya ninayowaambia, Yanga irudi sehemu yake. Maoni yangu tu mnisamee, lakini bai ati Yanga Sports Club bingwa. Hayo ndivyo yalivyo. Yeye anachokisema kwamba Yanga Sports Club hawana beki 3 na beki 2, yani hao mabeki bado hawajana na mabeki wa uhakika ambao wanaweza wakaisaidia timu. Lakini pia anasema kwenye upande wa kiungo na wenyewe bado haujatulia vizuri, kwamba Feitoto kidogo awekwe pembeni, alafu viungo aje atumike Shishimbi, lakini pia Akame, kwamba watu wao wakipangwa vizuri na huko mbele wakiwaweka vizuri kina Balinya na Sadney watakuja kufanya vizuri.
Vizuri zaidi. Lakini pia anakuambia kwamba bado kuna uhitaji wa Haruna Niyonzima na Makambo kurudishwa katika kikosi cha Yanga Sports Club ili waweze kufanya vizuri, la sivyo wataendelea kupaka rangi upepo. Hii ni moja ya akaunti kubwa ya Yanga Sports Club. Kwa mara ya kwanza wameamua kuzungumzia mambo haya wa msimu huu au kuzungumzia chochote kuhusu usajili wa msimu uliopita. Leo wameamua kufunguka na kusema haya. Na wewe kama ni shabiki wa Yanga Sports Club, lakini pia sio shabiki, lakini ni mpenzi mfuatiliaji wa mpira na michezo au ligi ya Vodacom Tanzania, unaweza kuweka maoni yako kwa hiki ambacho wamekiandika kwenye mtandao wa Instagram. Nikielekea na habari nyingine na yenyewe kuhusu klabu ya Yanga Sports Club ni kwamba wanakuambia kituo kinachofuata ni Mwanza. Watakuwa na mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania dhidi ya Alliance tarehe 21 mwezi wa 10 2019, na mchezo wa pili ni tarehe 25 mwezi wa 10 2019 watacheza na Mbao. Habari nyingine kutoka klabu ya Yanga Sports Club wanasema kwamba Jason Tegete alitendea haki jezi namba 10 Yanga. Kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Langu jina ni Ahmad Mohamed. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Ahmad Sport, lakini pia na mtandao Facebook as Young TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ kwa habari za burudani, michezo, bila kusahau habari za sayansi and teknolojia. Asante.